Alafu za ndani kabisa Max Nzengeli ndani ya nyumba. Habari hizo unazo? Kakataa kusaini wakati anaenda Kongo. Anasema mimi sisaini mpaka mnipe hiyo hela. Sisi tumemwambia bwana njoo huku ndo kwenye furaha, hela iko huku. Sasa Max akitokea huku, alafu hapa Kagoma, alafu huku akatokea mtu mwingine anaitwa Elia. Hiyo Simba itakuweje ndugu zangu?
Max Nzengeli mnamchukua?
Sasa si ndo habari ya mjini?
Kweli timu haieleweki.
Hizo habari za chini sana hizo.
Paka mtamani Nzengeli.
Roho tunaibeba roho ya Yanga.
Unamtamani Maxi pia. Tamaa za wazi hizi.
Godi Yanga, umekuja hapa, umeungana nasi, umevamia hapa na ukakuta hapa show nambari 1 mashabiki inaendelea na mchungaji kama hivyo kakupiga za uso.
Nimevamia.
Nyie mkiwa mnataka kuendelea kikosi kiwe bora, kuboresha, kufuta makosa mlioyafanya, wao wanasema kwa maana ni za ndani anazo mchungaji, wanakuja kumchukua Max
Kwanza yani huyu bwana kuitwa jina la mchungaji nadhani watakuwa wamekosea. Hafai kuitwa mchungaji. Unatakiwa uwe mtu wa roho ujue, ambao unaongea vitu ambavyo vina ukweli na vilivyonyooka. Yaani kama mashabiki wa Simba sasa hivi wamekaa nyumbani wanasikiliza redio East Africa Show namba 1 kabisa ya mashabiki, na wanaamini aliyekuwepo hapa ni mwakilishi wao.
ya mashabiki.
Hichi ni kituko cha mwaka. Yaani Simba ile ambayo yeye anaitizama na wenzake wanaitizama, wanaona kabisa kwamba bado hawajafikia kile kitu ambacho wao wanakihitaji. Afadhali ya sisi mashabiki wa Young Africans, timu yetu tumeiona kwamba kuna nafasi fulani ambayo ili drop kidogo kwa sababu ya mwalimu ambaye ameondolewa kwenye kikosi chetu. Baada ya kuletwa mwalimu mpya, tunaona timu yetu inajengwa upya katika namna ambavyo kuirudisha timu yetu ilivyokuwa bora kama mwanzo. Lakini Simba ukiitizama kabisa, yani kwa mujibu wa huyu bwana mchungaji wa mchongo, maana itabidi huyu awe mchungaji wa mchongo. Mchungaji wa kweli angenyoosha maelezo kwamba ile Simba bado na bado kweli, sio bado kwenye maeneo labda 1 2 3. Simba bado kuanzia golini, bado kwenda kwenye ukuta, bado kwenda kwenye midfield, bado kwenda hata kwenye idara ya ushambuliaji. Yani bado kilichotokea hichi ni tuseme kama ni hamasa. Yani wachezaji wanahamasishwa zaidi kwenda kupata alama tatu. Lakini ukisema totally kwenye football kwamba hawa wanapata kwa sababu mwalimu alichokiingiza kwenye timu kimeingia, timu tayari imekwiva. Hilo mimi nakataa mpaka dunia inakwisha. Kwa mechi hizi 15 ambazo Simba wamecheza, useme mwalimu Fadlu kuna kitu kakiingiza kimeingia, sasa pira la Simba linaeleweka, linachezeka aina fulani, goli litatokea eneo fulani, mpira unachezwa, unaona kabisa watu wana enjoy football. Hiyo mimi nakataa. Na nitakataa mpaka nakata roho sasa hivi.
Kwa hiyo Simba haiwatishi nyinyi.
Hii na iko kialama chao kimoja wanachotongozea sisi ndio hicho ambacho wanaona wao ndio wamekaa juu, wanahisi kwamba tayari wamemaliza.
Ngoja nimkumbushe. Ngoja nimkumbushe kidogo.
Nimekaa pale East Africa nawasubiria.
Ngoja nimkumbushe kidogo. Nimkumbushe kidogo. Ukiangalia huu ujenzi, watu wanaita ujenzi, hapa mimi ndio ujenzi na ukataa. Umeona bana? Mimi naukataa kutoka na nini? Timu gani ambayo ni bora inashinda mechi za kimataifa na ligi, tukikompea wao na sisi, sisi bado tuko juu. Yaani wao na sisi, sisi bado tuko juu. Ndio maana nikauliza swali langu. Katika takwimu, kwa sababu vitu vinaenda kwa namba.
Unatukompea vipi? Unatukompea vipi sisi na nyie?
Ngoja
Sisi tuko CAF Champions League, nyie mpo shirikisho.
tunaenda kwa takwimu. Kwamba katika mechi za kimataifa ni nani ambaye alitia aibu taifa?
Sio mechi za kimataifa, zungumzia CAF Champions League na kombe la shirikisho shehe.
Sisi tumecheza nyumbani, tumecheza nyumbani. Sisi mechi zote za nyumbani zote tumeinua bendera ya nchi na zote mbili tumeshinda zote.
Mmecheza mechi ngapi nyumbani? Sisi
Mbili imefungwa moja.
sasa tumecheza mechi mbili hapa.
Ina maana kwamba sisi ni bora zaidi.
Nyumbani sisi tumecheza mchezo mmoja bwana, asikuvuruge huyu.
Yaani maana yake kitakwimu, ngoja kitakwimu, Simba kitakwimu mpaka sasa hivi kitakwimu Simba ndio timu bora kwa Tanzania mpaka mida hii hapa.
Nyumbani tumecheza mchezo mmoja na Al Hilal.
Mpaka mida hii.
Nyumbani kuna michezo mitatu.
Maana taifa sisi tumeliinua.
Wewe umecheza miwili, umebakiza mmoja, mimi nimecheza mmoja, nimebakiza miwili.
Kwanza sisi Mama Samia akatuposti mara hizi. Mama Samia akatuposti mara hizi, mechi ya kwanza tumeshinda nyumbani na mechi ya pili.
Unasemaje wewe bora?
Je, hao wamepostiwa mara ngapi?
Mchungaji, Yanga wamefungwa mechi moja na Al Hilal
Na ndio huo tulocheza.
Nyumbani.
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 Hatujacheza mwingine.
Si ndio hivyo? Maana yake ni nini? Ni kwamba hawa ukiwaangalia kwenye mashindano yale wamekurupuka kwenda.
Wewe bado mmoja, wewe mwenyewe bado mmoja, una uwezo wa kudundwa vile vile. Alafu wewe mimi tayari sio kota alama moja. Wewe una alama.
Sisi tumecheza mechi miwili, kila mtu kaka nyumbani.
Wewe una alama yoyote umepata?
Nyumbani tumecheza sisi wote tumeshinda pointi 6. Yanga kacheza nyumbani mechi mbili kafungwa moja.
Haya, tumalize hapo katika usajili, tumalize kwa Simba kwenye dirisha dogo la usajili. Ni Max tu kwenye eneo la winga ndo mtaka ama kuna mwingine?
So sisi mahitaji yetu ni mengi zaidi.
Ndio.
Upande wa beki Mpaka mida hii ni beki ambayo ni bora mpaka kwa sababu imeruhusu magoli machache mpaka mida hii. Pili, katika kiungo ambacho ni bora ambalo kina tumeongeza kina Elia, haya sasa hivi tuna Kagoma, Kagoma karudi, yule aliyetoa assist juzi. Jamja nimesahau. Aliyetoa assist ambaye alifunga nani? Kibu Dennis alitoa ni Kagoma. Alituliza mpira, akapiga ndefu, yule akaruka nayo kwenye kamba. Wapi? Benjamin Mkapa, kwenye uwanja wetu wa nyumbani. Na watu wengine kuna kitu kingine hawajajua. Ule uwanja Simba akicheza hata kwenye press tunasema kwenye uwanja wetu. Unajua kwa sababu gani? Ni uwanja ambao unatubeba sisi. Tukicheza tunashinda.
Uwanja gani? Huu mlongo wa viti?
Benjamin Mkapa,
Huu mlongo wa viti?
Basi bwana. Kwa hiyo Simba akicheza Benjamin Mkapa anakuwa comfortable sana. Na ndio maana na matokeo anapata. Yaani mpira mpaka uone umeisha ndio Simba unaweza kuitoa kwenye njia kwamba aweze kushinda. Wenzetu Yanga Afrika akicheza hapo Benjamin Mkapa kama mgeni. Kwanza hata uwanjani wenyewe hawaendagi. Wenyewe wanaogopa uwanja utafisi sio kwao. Na ndio maana unakuta ile mechi na Elila ile mechi. Ile mechi tungekabidhiwa sisi. Tungewakandamiza kama kawaida.
Sawa, huyo ni mchungaji akiweza kueleza kile ambacho wanakihitaji wao hasa katika dirisha hili hapa dogo la usajili, kwa maana anataka kiungo, lakini pia winga,
Maxi Nzengeli hapa chini Kagoma, hako Mavambo, juu pale na Ateba.
Kwa maana mbali na Elie Mpanzu ambaye tayari ameshajiunga na Simba, bado mchezaji mmoja ambaye mnamtaka winga.
Si winga kulia, si ndio ya kutoka Yanga Afrika, Maxi Nzengeli.
Okay. Sawa. Huyo ni mchungaji. Godi, mbona unacheka?
Anaamini macho yake.
Anatamani.
Mimi nauliza. Je, Chama alitoka ya Simba akaenda Yanga. Kwani yule kutoka kule kuja huko haiwezekani? Inawezekana.